Ya haleluya, mtu wa Mungu, nataka niongee nawe, inawezekana kwa ufupi sana, lakini kujulisha kwamba wanaume kuchanganywa au kuvurugwa na makalio ya wanawake ni wazungu walio program akili za wanaume ziwe hivyo, lakini asili ya akili ya mwanaume haikuwa hivyo, na wala mwanamke kujihisi ana kiungo cha kumvuruga mwanaume haikuwa hivyo, na wala si hivyo. Utanielewa kidogo hapa. Wazungu ndio waliomprogram mwanaume kichwani, hususan Mwafrika. Walichokitumia sana ni Nollywood, ni zile filamu za Nigeria na Ghana, na hasa Nigeria pale. Ile Nollywood walidhamini wao ili igize vitu vikubwa viwili. Mmoja itengeneze picha kwenye kichwa cha mwanaume kwamba umbile fulani la mwanamke ni la maana kuliko cha maana unachoendelea nacho. Yani lenyewe inatakiwa ulifikirie zaidi ile umbile, ulifikirie zaidi ya ulichokuwa unataka kupata. Ikiwezekana uwe radhi kupoteza ulivyo navyo upate umbile hilo. Wazungu walikuwa na program, wanamprogram wanaume kwa sura kama hiyo. Utanielewa. Wanamprogram kwa sura kama hiyo kwa sababu kuna vingi walikuwa wanavitaka Afrika na kwa Mwafrika. Nikupe mfano mdogo kabla sijaenda mbali. Kabla ya internet na runinga hizi, mama zetu wa zamani walikuwa wanatembea bila kujifunika sehemu kubwa ya miili yao. Walikuwa wanafunika tu sehemu ya siri kidogo na kwenye makalio kidogo, na vitu ambavyo vilikuwa inaitwa kwa Kinyakyusa huko vimavi, visepe, yani vitu tu ambavyo hawana mavazi, walikuwa hawana mavazi miaka 50, 60, 70 iliyopita huko nyuma walikuwa hawana mavazi mama zetu. Kwa hiyo walikuwa wanatembea tu makalio yao yako nje, yanatikisika live tu, yako nje kwa kipande kikubwa, miaka hiyo kurudi nyuma kule. Lakini mama zetu wengi walikuwa wanafika mpaka naolewa ni bikira. Vijana baba zetu walikuwa wanafika mpaka naoa hajawahi kuzini, lakini anapishana na kina mama na wanawake mabarabarani humo. Je, maumbile ya wanawake yamebadilika? Jibu, hapana. Wanaume wamejazwa picha nyingine, wamejazwa picha nyingine kuhusu mwanamke tofauti na mwanamke mwenyewe alivyo. Mimi naambiaga, huwa nasema kanisani kwamba kuvurugwa na makalio ni kwa sababu lugha imeundwa tu vizuri, lakini yale sio vile inavyolembwa makalio, yale ni matako, viungo vilivyo karibu zaidi na mavi, yani ambavyo ukizumu vizuri kwa jicho tu zuri unaona kabisa. Unapoona yale matako, yale makalio yanatikisika, unayaona mavi jirani pale, unaona mavi jirani pale. Sio kitu chenye mvuto, hakina mvuto hivyo. Kichwa kimefanywa programming, yani kimewekewa uwezo mwingine. Mwanadamu sio huyo. Mwanadamu alikuwa havurugwi na makalio, na wala binti mwanamke makalio au rangi au mapaja au mwili, kuonyesha mwili, wala sio kitu cha kumvuruga mwanaume. Unavuruga wanaume ambao wamevurugika na ambao hata baada ya kuzini wanaona kabisa Bado sicho tulichokuwa tukitafuta. Nikusomee mwanadamu alikotokea. Nikusomee mwanadamu alikotokea. Kusomee mwanadamu alikotokea. Mwanzo 2 mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha, mstari wa 25. Nao wawili, nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Wote wawili walikuwa uchi wala hawakuona haya. Lugha nyingine, hawakuanza kuonana kama huyu ni wa kulala naye. Hapa kuna kazi walikuwa wamepewa. Adamu alipewa kazi ya kulima bustani na kuitunza hiyo bustani. Au wanyama na wanyama akaambiwa awape majina. Alipokuwa anawapa majina wanyama wote, wadudu wote, wa aina zote, ndege wote, aliwapa majina. Kwa hiyo hakuwa na muda wa kuangalia mwanamke huyu anafaa kwa zinaa. Alikuwa ni huyo huyo peke yake, peke yake, na wako wote muda wote, na afikiri kuwa ni kitu cha zinaa. Nakwambia mwanadamu ameendelea kuharibika taratibu. Haya matako, haya makalio yanayokuvuruga, wazungu hayavurugi. Nenda katikise kwa wazungu kule, hayavurugi, hayawavurugi. Na wala hata zile filamu zile za kuonyesha, yani mwanamke, mwanaume amechanganyikiwa, mwanamke anapita. Ukiona wameigiza ile, wanaigizia Afrika. Wao wenyewe hawana muda hata wa kuviangalia, kuangalia filamu za aina hiyo hawana muda. Kama anaangalia mzungu, anakuangalizia wewe na wewe useme, anaangalia. Kama vinawasumbua, nenda katikise makalio yako makubwa, iwe ya China iwe ya original, weka na nywele za bandia. Nenda kwa mzungu kapite, ukaone kama anavurugika. Waafrika umefanyiwa programming, umesetiwa. Sio wewe unayeishi, ni msukule unayeishi. Sasa hivi umetolewa akili ya ubinadamu, umewekewa akili ya ung'ombe na ukuku. Ni kuku wewe. Na ndio maana najaribu kusisitiza, ungebadili vitu. Marafiki, jaribu kufanya rafiki awe Mungu. Mfanye rafiki awe Mungu. Ziwe ibada, yawe maombi. Achana marafiki, acha kwenda kwa rafiki kuongea. Acha rafiki kuja kuongea, iwe mko kwenye biashara, iwe mko nyumbani. Yaani biashara iwe ni biashara tu, ukimaliza biashara toka, kimbia, kakae kanisani, ukaombe na ukasikilize mashauri kanisani wanakohubiri. Mwanadamu alikuwa nani? Mwanadamu afanye nini? Wanahubiri utu, wanahubiri haki, wanahubiri utakatifu. Hiyo ndo kanisa ungekuwa unashinda hapo kila siku. Kama hauombi basi ni ibada, sio unaimba kwaya unarukaruka na kutingisha hayo matako yanayovuruga tena. Hiyo ndo njia pekee utaanza kufikiri kama mwanadamu tena. Utaanza kufikiri kama mwanadamu tena, utaanza ala, kumbe kweli tulichezewa. Mwanadamu huyu ambaye nimeshakwambia kwamba kwa kadri alivyoendelea kuharibika ndivyo amefika hapa. Lakini hata miaka kadhaa iliyopita hapa nyuma, baba zetu waliwaona kina mama, waliwaona wakiwa sehemu kubwa, maumbile yao yalikuwa wazi, lakini bado baba zetu walikomaa na shughuli zao za ukulima, za ufugaji, mpaka ulipofika wakati wa kuoa. Mpaka ulipofika wakati wa kuoa hawakusumbuka. Sasa nyie utakuta makalio yako kwenye suruali, makalio yako kwenye sketi, yanakuvuruga. Ukiona tu sura ya mwanamke inakuvuruga, kazi zinasimama, mambo yanasimama. Tatizo my dear, sio uzuri wa mwanamke. Umewekewa akili ya ng'ombe kwa njia ya filamu, kwa njia ya internet hizo. Umewekewa akili ya ng'ombe. Ng'ombe ndo ambaye akishaona tu jika amekuja tayari anatamani avunje banda. Amezini, anaona jike mwingine huyo akaja anatamani avunje banda. Amezini ama yani umewekewa wewe unayevurugwa na matako. Nimekwambia matako, acha hivyo mnavyosema mnayalemba makalio makubwa, Mimi nakwambia tumia hili neno matako, viungo, minyamanyama iliyo karibu na mavi. Unavurugwa ukiona nikiongea hivi unavyoshtuka, sasa sitiri kidogo. Hao wamekilemba kitu ambacho hakina picha hiyo, hakina thamani hiyo. Wewe umewekewa akili ya mbuzi, umewekewa akili ya ng'ombe, ya kuku. Kuku ndo akirushwa tu tetea yoyote, mgeni yoyote kaishamkimbiza. Ameshaona tetea mwingine kaishamkimbiza. Wakati fulani tumefuga kuku wengi hapa, jogoo mwingine kama anafukuzwa na jogoo mwingine, yeye alikuwa anasimama mlangoni wakati tetea wanaingia. Akiingia tu huyu anaye, akiingia huyu anaye, akiingia huyu anaye. Wewe mwanadamu au kuja duniani kuvurugwa na wanawake, hakuna umbile inaweza kuvuruga. Adamu hapa walikaa miaka mingi sana, mingi sana, miaka mingi, yuko na mke wawili tu, anashughulika na kazi. Ndio maana wazungu ukienda kule, hata mkewe, mumewe hana muda naye. Hiyo ndio nikujulishe. Ukiona wazungu wanazinizini na kupiga picha picha, ujue wana seti, ni program, ni kuna mijitu wanaiseti kichwani. Sababu hiyo ndio ukilipa vitu vya ajabu ajabu, linakuwa radhi kusaliti ndugu zake, kutoa vitu vingi sana kwa ajili ya yeye faida yake mwenyewe na kwa hasara ya vizazi vingi, na ikiwemo wanawake. Kama hujatoa, hujapewa wanawake na kutoka kwa wazungu, basi wametangaza wanawake huku na jikutu na zinizini ovyo. Katika wale unaozini nao ovyo, wamo wanaokuwa wamepandikizwa na wazungu ili utoe siri za mambo kadha wa kadha, ama utoe vitu fulani, utoe vitu fulani. Mwanaume hakuwa kuchanganywa na makalio. Umewekewa akili ya mbuzi, ya ng'ombe, wewe, ya ng'ombe, mapaja, uchi wa mwanamke. Hapa Adamu alikuwa uchi, unakuja kuona mpaka baada ya Adamu kula tunda kufukuzwa Edeni. Baada ya Adamu kula tunda akafukuzwa Edeni, ndipo sura ya 4, hapo nimekusomea sura ya 2. Sura ya 4 Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Miaka mingi imepita, ameshafukuzwa Edeni hapo, mingi, ndipo akaja kujua. Napo wameigiza vizuri sana wale walioigiza the beginning, nadhani wameigiza vizuri sana, wameigiza kwamba Adam aliangalizia kwa wanyama. Ndio maana nimekwambia umewekewa akili ya mbuzi. Ndio maana ukiona kuku wanapandana, tamaa imeinuka. Mbwa wanapandana, tamaa imeinuka. Bata wanapandana, tamaa imeinuka. Kuku, ng'ombe wanapandana, tamaa imeinuka. Umefanywa mnyama. Lakini mzungu anaangalia aliwekwa duniani ailime bustani na kuitunza na kuitawala dunia. Anaangalia masuala ya kutawala dunia. Ndio maana katikise matako yako hayo kwa mzungu, havimsumbui. Mimi ni moja kati ya watu walio na akili iliyo timamu. Ndio maana mzungu ana haha na kuhangaika juu ya Mbarikiwa, kwa sababu alijua angesoma theolojia tungempata, angesoma sana elimu ya dunia hii tungempata, lakini kwa hapa jamaa sijui tutamfanyaje. Na wanajua niko sawa, niko sawa. Wana binti mmoja alishangaa sema, Mbarikiwa sema hajawahi kuzini toka mwaka 2001 mpaka anakuja kuoa. Anakuja kuoa 2009, na baada ya mke wake miaka yote hiyo hajawahi kuzini. Kwa hili wanangu, mimi sio ng'ombe. Wamevua mpaka nguo mabinti, kina mama amevua uchi kabisa, uchi uchi kabisa, ametanua na miguu. Mimi mwingine nilimwangalia mpaka alipotea, nadhani alikufa kihoro, akadhana na tega. Nilimwangalia furu macho, furu furu.
Baada ya hapo alipotea katika ule mji akiogopa asija kaonana na mimi, na sidhani kama alienda kuishi. Sidhani kama aliendelea kuishi yule binti. Mimi sio ng'ombe. Kijana, unaweza usisumbuliwe na matako, minyamanyama iliyo karibu na mavi. Unaweza usisumbuliwe na mapaja, unaweza usisumbuliwe na uchi na muonekano wa binti, hata akivaa chupi peke yake, hata akiwa uchi, hata ukiona mwanamke na mwanaume wanazini kabisa, wanazini na wanaonyesha hizo staili za kuzini, viungo vyao vyote viko nje, inaweza isikuvuruge. Iko ibada. Ndio maana sasa hivi katika siku hizi nimeamua kuhubiri sana Upentekoste wa kizamani katika siku za mwisho. Nimeamua kuhubiri sana wokovu na utakatifu wa fikra, utakatifu wa mawazo, njia zinazopelekea uwe mtakatifu kabisa, uwe mtakatifu kabisa. Ndio fundisho linaloendelea hapa kanisani Kikosi Kazi cha Injili Mbeya. Wewe yeyote ambaye unataka kusafishika kichwani kabisa kwa neno la Mungu na kwa maombi na kwa kanuni za neno la Mungu, nakukaribisha. Nakukaribisha. Ingawa najua si mimi naweza kuvuta. Yesu anasema hawezi kuja mtu kwangu asipovutwa na Baba yangu. Na mimi natajua sina ushawishi mzuri, ila nakujulisha hayo ndio maisha ya binadamu. Huo ndio binadamu, na hayo ndio maisha ambayo unaweza ukarudi nayo baada ya kufa. Maisha safi yaliyo na memory card, yaliyo na hard disk, yaliyo na internal hard disk kichwani iliyo safi, kama imejaza mambo ya maana, sio makalio na sura za kina mama. Takuja kuendelea sura siku nyingine. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Tazama, heri mtu yule atakayechinjwa, atakayeteswa, atakayefiwa, afaaye tangu sasa kwa ajili ya jina la Bwana apate kupumzika baada ya taabu zake. Bwana yu karibu kuja, ni maana neno Maranatha.